Katika njia iliyonyooka, ama mtu kuijua ile njia iliyonyooka, yaani mtu kujua hii ndo njia ya sawa, hiyo ni aina ya uongofu. Leo Waislamu wangapi wamesoma dini na mpaka leo hawajaijua njia ya sawa ni gani? Mpaka leo. Alafu kuifata hiyo njia yenyewe baada ya kuijua. Ukishajua kwamba hii ndo Qur'an, hii ndo sheria, hii ndo sunna, hii ndo haki, kuifata sasa hiyo njia yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi leo ambao wanaijua haki na mpaka leo wameshindwa kuifata haki yenyewe, wameshindwa kusimama na haki yenyewe? Sasa hii maudhui ni maudhui refu sana. Wanazuoni wamezitaja hizi vizuizi, ziko zaidi, ziko nyingi sana, kama alivyotaja Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wan Nihaya, na kama vile vile alivyotaja Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an dawa'i Shafi. Wameeleza nyingi hizi vizuizi ambayo vinamzuia Muislamu asiweze kuongoka, na vinahatarisha mpaka uhusiano wake na Mungu wake, na vinahatarisha mpaka pepo yako, na labda we hujui, we unaenda tu. Kizuizi cha kwanza ambaye inakuzuia wewe na mimi tusiweze kuongoka ni alkibru, ni kibri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea nini maana ya kibri, akasema alkibru batarul haq wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kuikataa haki maana yake anaambiwa hii ndo sheria ya Mungu, anaikataa. Anaambiwa hii ndo sunna za Bwana Mtume, anaikataa. Anaambiwa kwamba hii ndo haki, anaikataa. Kuikataa haki ni miongoni mwa aina za kibri.